Wakubwa hivi ushakutana na simu ambayo haina kabisa sehemu ya kuwekea line, lakini ukimwangalia anayetumia ile simu mwanakitaa anaweza kupiga, anaweza kupokea message, anapokea miamala na kufanya vitu vingine kama mtu aliyeweka line. Maswali ni mengi sana, wengi wananiuliza kwamba hizi simu ni original, na kama ni original ni simu za aina gani? Sasa nikasema wewe unayeniuliza sana haya maswali na nyinyi mnaoniuliza haya maswali, inawezekana mmetufollow juzi, kwa sababu hili ni darasa ambalo nilitoa nadhani kama sio 2021 ni 2022, nadhani nilitoa zaidi ya mara moja. Sasa kwa sababu mmetuajiri kwa kazi hiyo, ngoja nikusanue hiyo ni simu ya namna gani na iko vipi, ilianza lini, advantage yake ni nini na nini maana ya hiyo simu. Sasa mwanakitaa, kabla sijakwambia kwamba hiyo simu ni original au copy, ngoja nikupe elimu ya kitu ambacho kinaitwa eSIM. Nishatoa before, lakini ngoja nirudie kwa faida ya wengi. Even though wengi wetu wanasema kirefu cha eSIM ni electronic SIM. Mimi siwezi kubishana, lakini ngoja nikwambie kitu mwanakitaa. Unatakiwa ujue kwamba eSIM kirefu chake ni Embedded Subscriber Identity Module. Sijui nimepatia hiyo module, sijui module, lakini ndio hivyo, hicho ndio kirefu chake mwanakitaa. Na hiyo teknolojia ilianza mwaka 2016. Na ilianzishwa mwaka 2016 mwanakitaa, baada ya GSMA kuanzisha matumizi ya eSIM kwa watu binafsi kama kwenye simu janja na wearable product. Yani wearable products mwanakitaa ni kama hizi saa na vitu vingine. Kabla hapo mwanakitaa, eSIM ilijaribiwa kwenye vifaa vya biashara kama magari na vifaa vya internet. Kwa ambao mjui kuhusu GSMA mwanakitaa, msije mkajua ni GSM mfanya biashara. Hapana mwanakitaa, hiki kirefu chake kwanza ni GSM Association na kirefu cha GSM ni Global System for Mobile Communication. Na hiki ni kama chama mwanakitaa ambacho kinawakilisha waendeshaji wa mitandao ya simu duniani, na hao ni kama waanzilishi wa eSIM. Na kama hujui mwanakitaa, nakupa exclusive, simu ya kwanza ya kibiashara kutumia eSIM ilikuwa ni Google Pixel 2 mwaka 2017. Baadaye nao Apple wakaja kwenye Apple Watch Series 3 na baadaye wakaja kwenye simu kama XR, XS Max na XS. Bad enough ni kwamba hizo simu eti sasa hivi hazitoweza kupata iOS 26. Anyway mwanakitaa, leo nataka tuendelee kuichakatua eSIM. Kwa hiyo sasa mwanakitaa, tukitaka kusummarize eSIM ni kama tunasema ni line ambayo inakuwa kidigitali, ambayo haihitaji kuwa na line, tunasema ni cardless. Kwa hiyo ina maana simu yako inakuwa haujaweka kabisa line, ila inaweza kuaccess mitandao. Na utofauti wake na line ya kawaida ni kwamba ile line ya kawaida ndo kama za kwetu hizi, unatoa sehemu ya port ile unaweka line, then ndo unaanza kupatikana yenyewe. Haihitaji ufanye hivyo. Kwa Kitanzania lazima uende kwenye mtandao husika, then baada ya hapo wanascan sijui barcode zako pale, wanafanyaje, wanakuwekea eSIM inakuwa kwenye simu yako. Na advantage ya eSIM, unaweza ukawa na line zaidi ya moja kwenye simu yako, tofauti na hii ambayo sio eSIM. Hii hapa inakubidi utoe line ndio uweke line nyingine. Even though sasa hivi simu nyingi ni moja wanaweka inakuwa ni physical, nyingine inakuwa eSIM. Bado hujanielewa eh? Maana yake moja unaweka line, nyingine uweki line, ila inakuwa na eSIM. Kwa hiyo usishangae ukamkuta mtu anatumia line mbili ila simu yake ni ya line moja. Maana yake moja ni eSIM, moja sio eSIM, ni physical SIM. Na faida ya eSIM mwanakitaa, cha kwanza, kuna vifaa mwanakitaa ukiweka poti ya kuwekea line ni kama tu unabebesha mzigo ambao hauna msingi, kama smartwatch, sijui Apple Watches. Mimi sioni kama kuna umuhimu wowote wa wewe kuchomoa uweke line. eSIM inakuwa ni mnyama zaidi. Lakini pia wataalamu wanasema eSIM pia ni safe zaidi, sio rahisi kuingiliwa kama line za kawaida. Na pia advantage nyingine, unaweza ukaweka line zaidi ya moja kwenye simu au kifaa kimoja. Yani kazi yako tu utakuwa una switch tofauti na kifaa chenye sehemu ya kuwekea line. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza ni vifaa gani au simu gani ambazo zinaweza kuaccess eSIM. Mimi naweza nikasema ni vifaa vingi ambavyo vinaanzia 2017, 2018 kupanda juu. Kwa mfano kwenye iPhone tutasema XR kupanda juu zinaweza kuaccess eSIM. Kwenye Google Pixel nadhani kuanzia Google Pixel 2 zile kupanda juu zinaweza zika access eSIM. Even though kuna nchi hazikubali eSIM. Kwa hiyo usije ukaenda kuunganishwa eSIM, eSIM ikakataa ukahisi simu yako ni fake. Hapana. Sisi wa Afrika mimi napendaga kusema ni fungu la kukosa. Sisi tunatumia simu za mataifa tofauti tofauti. Hatuna simu ambazo zinatengenezwa special kwa ajili yetu. Sasa hizi simu kama iPhone hizi hakuna simu special ambayo inatengenezwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunatumia simu ya wapi ya wapi. Kwa hiyo kuna mataifa mengine wao eSIM hawazi entertain. Kwa hiyo usije ukavunjika moyo, ila simu nyingi au vifaa vingi kuanzia 2018 kupanda juu ndo zinakuwa zinaweza kuaccess eSIM. Kwa mfano Marekani wenyewe kuanzia iPhone 14 hakuna kabisa simu ambayo ina sehemu ya line. Kwa hiyo ndo maana simu nyingi za Marekani hazina poti ya kuwekea line. Nimekujibu kwa ukubwa kidogo ili unielewe. Kwa maana yake nini mwanakitaa? Ukutana na simu haina kabisa sehemu ya kuwekea line, ni simu original kabisa. Hiyo inaweza kutumia eSIM Peke yake. Kwa hata usivunjike moyo kwa simu yako ni fake, as long as kwamba ulichukua ni non-active au ulichukua sehemu ambayo unaiamini wewe itumie simu yako, ni nzuri kabisa na ni simu ambayo inatumika na ndio teknolojia inaenda huko. Sasa hivi ni mataifa machache kama Marekani, wao hawataki kabisa simu ambayo ina sehemu ya kuwekea line. Na sababu ziko tofauti tofauti, sababu za kiusalama, wanasema pia kutunza mazingira, line hamna haja ya kuwa nayo, kwa vitu kama hivyo. Even though mimi naona kama itakuja kuwa ni hasara kwa hao ambao wanauza hizi line, kwa sababu ni sehemu ya kujipatia kipato pia. Lakini sasa teknolojia inaenda huko, kwa hiyo inabidi tuifuate. Kwa hiyo mwanakitaa, simu ambayo haina kabisa sehemu ya kuwekea line, au ukikutana saa haina sehemu ya kuwekea line ile inasoma line, ni kitu original kabisa, ndio teknolojia inaenda huko. Sasa mwanakitaa, najua mliniuliza swali dogo, ila mimi nimelijibu kwa ukubwa, yani nimewapa essay kabisa ili uelewe eSIM ni nini, ndo nije nikujibu kwamba eSIM ni original na haina changamoto zote. Naamini mwanakitaa kuna wengi mlikuwa mnajua, kuna wengi pia walikuwa hawajui. Niambie hapa kwenye comment mwanakitaa, umependa kitu gani kuhusu eSIM? Na je, ulikuwa unajua? Kama ulikuwa unajua sawa, ila share na mshikaji wako ambaye alikuwa hajui, mwambie kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha, no.